Leo tumekuwa na ziara ya kamati ya siasa ya wilaya kuhakikisha tunapitia miradi yote inavyotekelezwa katika halmashauri yetu na wilaya yetu. Kwanza tumeanza safari hii toka asubuhi. Kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM katika utaratibu wake wa kawaida wa kukagua utekelezaji wa ilani, kwa siku ya leo tumeweza kukagua miradi sita. Na miradi sita hiyo ikiwemo miradi ya elimu, miradi ya maji, barabara, lakini pia na zahanati mbalimbali. Kweli katika miradi yote ambayo tumepita, tumekagua miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 220 katika wilaya yetu. Na katika miradi yote tuliyopita, utekelezaji umekwenda vizuri sana. Nitumie nafasi hii tu kuwapongeza sana. Kwanza tuanze tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu katika miradi mingi na fedha nyingi ambazo tumepita kuziona, zote zimetoka serikali kuu na hizi zote zimeletwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wataalamu wale ambao wamekuwa wakishiriki katika miradi ile kuisimamia. Kwanza kuanzia na wataalamu ngazi ya halmashauri, lakini pia wataalamu wetu walioko kwenye maeneo miradi iliko, wakiwemo wakuu waganga wakuu katika zahanati, lakini wakiweko walimu wakuu na wakuu wa shule, lakini na wale watendaji wa maeneo yale, ikiwemo watendaji wa kata na watendaji wa vijiji. Ni kweli tulikopita katika miradi mingi imefanya vizuri, lakini katika kufanya vizuri lazima kuwe na changamoto ndogo ndogo, kwa sababu watekelezaji wanatofautiana kutoka eneo moja baada ya jingine. Nishukuru sana kamati ya siasa imetoa maelekezo yake, imetoa maelekezo kwa serikali na imenielekeza mimi kama mkuu wa utumishi na usimamizi wa miradi yote na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Sikonge kwamba nipitie changamoto zile ambazo zimeonekana na hatimaye tuzifanyie masahisho. Mimi niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye kwa leo ameongoza kamati ya siasa kama kwa niaba ya mwenyekiti, lakini na wajumbe wote wa kamati ya siasa ambao tumekuwa pamoja. Lakini kipekee niwapongeze sana wataalamu wetu ambao wametoka halmashauri, tumeongozana nao kwanza kwa kuona na kupokea changamoto ambazo zimejitokeza, ambazo imani yangu ni kwamba tutakwenda tukazirekebishe kadri tulivyoelekezwa. Lakini niwashukuru sana wananchi ambao tumekuwa tukiwakuta katika maeneo hayo. Wametupa nafasi nzuri, wametupa ushirikiano, lakini na pale ambapo wanaona kuna dosari wameweza kutushauri. Maelekezo yangu sasa ni kwamba wale ambao tumewapa kazi ya kwenda kurudia na kufanya marekebisho kule ambako tumesema, basi wakafanya kama tulivyoelekeza. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana.
Kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge siku ya leo ilikuwa na ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani katika maeneo mbalimbali, na katika siku ya leo kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya CCM wilaya ya Sikonge ilifanikiwa kutembelea miradi ipatayo 6 yenye thamani ya zaidi ya milioni 220. Kipekee nipende kumshukuru mkuu wetu wa wilaya ambaye ndio kamisa kwa kuweza kufanikisha zoezi hili ambalo kihakika limekwenda vizuri. Lakini vile vile niwashukuru wataalamu waliotoka katika ofisi ya mkurugenzi, lakini na wale ambao tuliwakuta katika site maeneo ambayo tulienda kukagua hiyo miradi. Zipo changamoto na yako mapungufu, tumemwelekeza kamati ya siasa imeelekeza ofisi ya mkuu wa wilaya ziweze kutatuliwa kwa haraka ili kuendana na yale ambayo wananchi wanayatarajia kutoka kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoingia mkataba baina ya wananchi na wao. Hivyo ni vyema kuangalia na kukagua kila jambo linaloendelea katika utekelezaji wake wa ilani. Hivyo nipende kuwashukuru sana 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 wataalamu ambao tumewakuta katika maeneo wakihangaika na masuala mazima ya wananchi kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo yanapaswa kutekelezwa katika maeneo yao. Hivyo niendelee kusisitiza na kusisitiza ofisi ya mkuu wa wilaya Yale kamati ya siasa waliobaini yako mapungufu madogo madogo, basi kwa ofisi yake iweze kutoa maelekezo zaidi ili yaweze kutatuliwa kwa haraka na hiyo miradi iweze kutumika. Ndugu zanguni, kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Sikonge, sina la zaidi, niseme asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!